Kwa majina naitwa Nuru Okanga, mzaliwa wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA pale nyumbani. Mr. Speaker, siasa ya Kenya saa hii ni ngumu. Na mimi kama Nuru Okanga naambia wanabunge leo, siasa hakuna kitu haiwezekani kwa siasa. Kila kitu inawezekana. Na Mr. Speaker, wewe nani? Shida yenu ni nini? Mr. Speaker, siasa yetu ya Kenya every time, every year inapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Saa hii siasa iko na temperature ya hali ya juu kwa sababu Ruto ametegemea Raila kuongoza nchi. Wakenya wametegemea Raila kuokoa nchi. Sasa Raila ako huku hivi, ajui aende kwa Wakenya, ajui aende kwa Ruto. Na Raila ni mjanja. Raila jana alisema hawa hawafati mtu kiholela holela, hawezi raruka juu ya mtu mmoja. Ile kitu imeonekana wazi. Raila toka kwa Ruto kabisa. Ukitaka kutengeneza legacy mzuri, uache historia Kenya, usisupport Ruto. Wewe ni bilionea already. Raila, wewe ni bilionea. Ni nini unaenda Ruto akupei? Nini hiyo? Kama mimi nimekataa Ruto, na mimi hata sio, mimi sio maelfu, mimi ni mia moja mia moja. Eh? Na baba Raila Odinga ni bilionea, ameunda pesa. Wewe baba Raila Odinga, Wakenya bado wamekutarajia. Usifanye mistake kusupport Kasongo. Kasongo is the must aende nyumbani. Na Kasongo ametuchokesha. Vijana wetu wameuliwa, wamama wengi wamewachwa bila wazee, wazee wamewachwa bila wamama, wasichana wadogo wa university, mzazi amelipa school fees mwaka ya mwisho, mtoto amekuwa abduction, ameuliwa, matiti yake imeuzwa, kidney imeuzwa, sehemu nyeti imeuzwa. Tuko na shida hii Kenya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sehemu nyeti ya wanaume na wanawake inauzwa, kwa nini wanakatakata wanawake vipande vipande? Mtu amekata mtu ameweka kwa bag, kwa mgongo, anatembea na ana stress. Hiyo sehemu nyeti wanaonyeshangi imeenda wapi? Mheshimiwa Raila Odinga, piga hesabu yako, rudi chini, kaa kwa calculator, tengeneza movement ama coalition ili itapeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya Ruto, mimi kama Nuru Okanga, hata niamuka asubuhi, Mungu aniambie ukisupport Ruto utakaa miaka 200, usiposupport Ruto unakufa saa hii. Naambia Mungu niue saa hii. Hey, aniue saa hii kuliko kukaa kwa government ambayo watu wangu wanapata mateso. Education imekuwa shida, afya imekuwa shida, kuzaa imekuwa shida, pia kupatiana mimba imekuwa shida. Kwa sababu ya nani? William Samoei Ruto. Wakati wa Uhuru wewe ulikuwa unapea mimba, bibi akizaa anarudi na beseni na towel. Saa hii wamama wengi wameenda shindano, maalways zimepanda, zile vitu za wamama zinaitwa aje? Pads ama sodo. Eh? Sodo. Pads ama sodo zimepanda. So Mheshimiwa Raila Odinga, Kenya wanakupenda. Na jana ulikuwa Busia na ukaongea mzuri. Mimi nataka nikuambie kama Nuru Okanga, kijana yako kutoka bunge ya Jacaranda, tumeng'ang'ana.
Na kwa hiyo ODM, Mr. Speaker, kuna makateli. ODM kuna makateli, wakora, wezi, wakina Kasamueli. Kasamueli amekuwa juzi tu broker, amepita mlango wa nyuma juzi. Hata Kasamueli ananishinda tu kwa kizungu, lakini akipewa platform, nipewa platform hawezi nitoa. Kwani kizungu inapeleka wapi mtu? Kizungu inapeleka wapi mtu? Sisi tumeongea kwa hii bunge miaka enda rudi, tangu election iishe, tukaenda Supreme Court, nikalia pale, nikafanya kila kitu, karibu nitembee uchi. Hakuna kitu ODM anafanya. Kasamueli ametoka msituni, kazi yake ni kubadilisha masuti kama malaya. Mimi nataka niambie Raila Odinga, wale watu wanafanya unaanguka kura na wale watu wanakupoteza ni wabunge hapo kwa ODM. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie Waititu, na hii kesi ya Waititu mwenye anasukuma ni huyu mjinga huyu Kabogo. Kabogo ndiye amesimamia madawa ya kulevya hii Kenya. Kabogo. Na mimi siogopi kuongea kwa sababu nani ngoja hapo. Natoa point ya maana sana. Kabogo ndiye amesimamia hii Kenya madawa ya kulevya. Ukitaka bangi unaenda kwa Kabogo. Ukitaka shindano ya kulewa unaenda kwa Kabogo. Ukitaka Viagra, ile dawa, ile tembe ya kukulana, kwa Kabogo. Si mnajua tembe ya kufinyana iko? Mwanaume kama hana nguvu ya kiume unameza tembe. Kabogo anauza. Leo hii Kabogo ndiye ameweka Waititu hapa Industrialia. Mimi leo nimekuwa huko nikaona Waititu. Waititu afya yake iko mbaya. Na itakuwa makosa sana. Kabogo ni Mkikuyu, Waititu ni Mkikuyu na anakula mwenzake. Tunaomba koti zetu za Kenya kutoka kwa jaji. Monday Waititu anaenda kotini. Waititu aachiliwe free. Watu wameiba pesa, wakina yule mbunge wa nyumbani Waluke, ile jambasi ya nyumbani inaitwa Waluke. Waluke ameiba pesa, Kidero ameiba pesa, wanatembea nje. Nataka koti zetu za Kenya ziachilie Waititu, imupatie kwa nyumba yake, sio kwa jela. Waseme government imeua Waititu. Ni makosa sana. Kabogo mjinga, takataka, kipara kubwa. Come and arrest me Kabogo. Wewe sio kitu, unanishindia pesa, lakini akili mimi I'm very wise rather than Kabogo. I'm very wise. Mr. Speaker, hii.